Na anaposema kila apendaye amezaliwa na Mungu, maana yake asiyependa hajazaliwa na Mungu, si ndio? Iko clear, si ndio? Kwa hiyo ili uwe mtoto wa Mungu, nature ya upendo lazima iwe ndani yako. Yaani kama unakosa upendo, maana yake kuna kipengele hapa sio cha kwako, haujazaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na mwisho pale anasema kwa maana Mungu ni pendo. Okay, nimeenda mstari wa 8. Anasema amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbe yani it is simple logic. Bwana asifiwe sana. Yaani ili umjue lazima ndani yako kuwe kuna asili ya upendo. Kama hauna upendo, manake bado hujamjua Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tumjue tunayetaka kumjua, kwa sababu yeye ni upendo au ni pendo, manake we have to make sure tuna iko kitu, tuna hiyo asili ya upendo. Haleluya. Na mstari wa 8 anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Tujitathmini. Sisi kama associate, sisi kama TAFES Ministry, kama the nature ya upendo itakuwa ndani yetu, maana yake mapatano ama chochote ambacho tutakuwa tunakizungumza, tutazungumza in the same manner. Bwana asifiwe sana. Yaani hakutakuwa na tafsiri nyingine ya kile ambacho tume aim kukifanya. Bwana asifiwe. Na asili yake ni upendo. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13, nikisema 13 juu 13 chini 13, Bwana asifiwe. Anasema anataja pale vitu vitatu, anasema kuna imani, kuna tumaini na kuna upendo, lakini kati ya yote lililo kuu ni upendo. Yaani no matter kiwango chako cha imani, lakini ukikosa upendo, maana yake umekosa kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yako. No matter umemaliza elimu gani, yani umemaliza kozi gani. Bwana asifiwe. By the time mimi wakati niko pale nilisoma aircraft maintenance engineering. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kumaliza ile kozi na sisi ndio ambao tulianzisha. Bwana asifiwe. Lakini ili yani sijui nisemaje, kuna ile unajua sisi bwana pale chuo ndo kwanza tunalipa pesa nyingi, sisi ndo tunavaa uniform, sijui tunaonekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani kuna some kind of, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hauna desturi ama asili ya the nature ya kule ulikotokea, I don't know kama tunaweza tukawa na strong association kama associate. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hiyo upendo ndio utatupa determination ya kule tunapotaka kwenda, ya kule tunapotaka kufika, ya kule tunapotaka kuwa katika kile ambacho tunataka kuachieve. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na kuna umuhimu sana wa sisi kama associate kuhakikisha kwamba kwanza unaheshimu nafasi ya mwingine, Yaani no matter mimi nimekuwa TAFES kwa miaka mingapi, lakini as long as Hamisi ndio mwenyekiti wa TAFES Associate, natakiwa nimsikilize yeye. Bwana asifiwe. Akisema kwamba we go this direction, we go. Bwana asifiwe sana. Hey, yani ukinikompea mimi wakati niko mwenyekiti na ukaja ukamkuta Hamisi wakati ni mwenyekiti, kuna watu wengi sana hapa katikati wamepita. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini what connected us wote ni upendo, kwa sababu asili ya tunayemtumikia ni upendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haya yote yanawezekana kwa sababu ya upendo. Haleluya. Haleluya. Yaani sisi tuliofika hapa tumekuja kwa sababu kuna kitu cha upendo ndani yetu. That's why tuko hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, inawezekana kwenye huduma ya TAFES, lakini pia kuna mwingine amekuja hapa kwa sababu mimi nimekuja. Kuna mwingine amekuja kwa sababu Chair Hamisi amekuja. Kwa hiyo wewe ni baraka kwa mtu mwingine. Hujawahi kusikia mtu anakuambia unanibariki sana? Hujawahi? Yaani yeye akikuona, uwepo wako akiuona anabarikiwa. Kwa hiyo wewe ni kati ya miongoni wanaomfanya yeye akafika kule ambapo anatakiwa kufika. Bwana asifiwe. Yaani unafanyika baraka kwa mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine anakuchukulia wewe kama ni kioo chake. I don't know, lakini kuiwekaje, lakini kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana tukawa na upendo kuhakikisha kwamba ili gurudumu tunalisukuma kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafika. Haleluya. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo message, tuna kama prayer point kama tatu hivi ambazo sisi kama associate, sisi kama TAFES Ministry, tunahitaji kuwa kwenye hayo maeneo ili kwa namna moja ama nyingine tumuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Eneo la kwanza ambalo nahitaji natamani tuliombee siku hii ya leo ni eneo la uchumi wa associate mmoja mmoja. Bwana asifiwe. TAFES walipoamua kuanzisha association, yani associates, Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho alikifikiria, na Nick ni shahidi kwamba hao watu ni supporters wa ministry. Bwana asifiwe. Sasa kama economically hayuko vizuri, maana yake how atasupport hiyo ministry?
Nenda hapo.
Bwana asifiwe.
Sijui tena
Kwa hiyo tunahitaji associate ambao kwa namna moja au nyingine economically wako vizuri.
Kweli
Nikizungumza economically, ninazungumza kazi unayoifanya, biashara unayoifanya, lakini pia ujasiriamali unaoufanya.
nasikia.
Bwana asifiwe. Yaani ukagrow kwenye eneo lako linalokupatia pesa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo ninapozungumza uchumi, ninazungumza kwenye hayo maeneo matatu.
Kumbe pita pita katikati ya hiyo.
Bwana asifiwe sana. Lakini eneo la pili ambalo nataka tukaliombee usiku wa leo ni kwa habari ya umoja wetu.
Hapo kuna ghorofa, kuna nyumba. Uko hapo shika.
Haleluya. Umoja wetu.
Zunguka, kuna magari wamepakia hapo.
Very important. Kama hatuna umoja, maana yake hatuwezi kumove pamoja.
Kuna ngazi.
Watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo tu wamepatana.
Then ukapanda ngazi za mkono wako kushoto kuna kulia.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo umoja wetu kama associate, kama ministry ni muhimu sana. Tumepita sehemu sehemu hapo, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Tutafika. I want to assure you, tutafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Usiangalie nyuma, lakini what important, tutafika. Amina. Yes. Lakini cha tatu Napenda tukiombee ni kwa habari ya TAFES NIT to be a brand. TAFES Ministry. I mean TAFES NIT Ministry. Ngoja nizungumze hivyo. Bwana asifiwe sana. To be a brand. Nikisema brand, brand ni kitu ambacho yani kinajiuza. Bwana asifiwe sana. Yani ukikisikia kina sense kwenye masikio yako. Sisi tunaelewana vizuri. To be a brand. Yani leo ukisikia kwa habari ya Azam unajua ni Bakhresa. It's a brand, is it? Ukisikia kwa habari ya Uebert Angel kuna brand, amekuwa branded. That's why the world inamtambua. Si tunaelewana vizuri? TAFES Ministry to be a brand. Haleluya. Bwana asifiwe. Hope nimeielezea kwa namna ambayo inaeleweka, si ndio? Na Roho Mtakatifu akusaidie kwenye mafunuo na kufunuo zaidi ili kuliombea hilo jambo. Haleluya. Amina. Yes, basi kwa sababu ya muda naomba tusimame ili tu. Kwa hiyo tuna issue ya kiuchumi kwa associate mmoja mmoja. Kuna issue ya mmoja wetu, Bwana asifiwe. Lakini tatu, TAFES Ministry to be a brand. Bwana asifiwe sana. Brand. Haleluya. Yes. Elohim Adonai Shama Jesus. Shama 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 Elohim Rikasakariamandorobosa ramamamayanderebosikiriandarabakaya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaomba upenyo wako e Bwana, tunaomba upenyo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa habari ya uchumi e Bwana, ukaonekane kwenye maisha ya mmoja mmoja, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repapapapa rama koriamanda rabaseke rikashanda rikokoriamanda robosiki manda rapa koriamanda robosiki karabashanda rabakora kandarabosi kirimayanda rabasaya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rikandorobosi repa koriamanda rabasaya karabashanda rikokoriamanda robosiki rapapa remaseke reboshanda riko sakariamandorobosaya karabashanda rikokoriamandarabaseke kandorobosi kirimayanda rapapapapa rimaseke reboshanda riko sikiriamanda rapakoriamandorobosi karamashandarabako. Umoja wetu e Bwana, umoja wetu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba e Bwana kwa habari ya umoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaonekane rama repokora rikaseke rebosikirimayandarabakaya kariandorobosiki rapakoriamandorobosiki rikashandaremakoriamandorobosi rapakoriamandarabaseke rebo shandarikokoriamandarabasaya rikoriamandorobosi karabashandarikokoriamanda rapakoriamandorobosi rekokoriamandarabakaya rikaramayanderebosi kiriandarabasaya karamashandarikokoriamanderebosiki. Tunaomba tukuone Bwana kwa habari ya umoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Orikosikiria ropo koriamandarabakaya. Tunahitaji Bwana kukuona mfalme wa amani, tunahitaji kukuona e Bwana katika umoja wetu, tunahitaji kukuona e Bwana katika umoja wetu, katika jina la Yesu. Robosikirianda kandorobosikirimayando karabashanda rapa koriamanderebobosi repa koriamandorobosaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa habari ya uchumi wetu e Bwana, gusa biashara zetu, wanaohitaji kazi e Bwana, oh, ukakutane nao, wanaohitaji e Bwana kukua kwenye ujasiriamali, wanaohitaji e Bwana kukua kwenye maeneo ambayo yanawapatia pesa ya mfalme wa amani, Bwana ukaguse vyanzo vya pesa katika jina la Yesu, ukatrige maeneo ya fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Robosi kirimandoska kandorobosi kiriandaramakaya rerebebo ramakaya nderebosa katika jina la Yesu. Karamayanderebosi repakoriamandaramakaya rikasakana makoro katika jina la Yesu. Repakariandaramakoro karabashandarikokoriandaramaseke rebosi kirimayandaramakaya katika jina la Yesu. Koriandarabaseke kandorobosikiriandarabakaya reprakandarabakaya rebosikirimayanda repakoriamandorobosiki karabashandarikokoriandarabaseke. Oh, tunaomba e Bwana to be a brand. Utubrand e Bwana kama huduma, utubrand e Bwana kama ministry. Kandelebobosikiriandarabakoro repasekeriandorobosikiriandarabakaya repasekeriandorobosikirimandosa karabashanda. Utubrand e Bwana katika jina la Yesu. Koriandelebobosi.
Repopopoposa kariamandorobosa. Katika jina la Yesu. Utubrandie Bwana, tubrandie Bwana, tubrandie Bwana. Oribosi kiriandarabasai. Utakapoibrandi TAFES NIT e Bwana, oh, utaacha kutubrandi as a society, utaacha kutubrandi kama members. Kandorobosi kiriamandoroboko kiriamandarabaseke. Ukabrandie Bwana katika jina la Yesu. Repa koriamandorobosi. Reko riamandorobosike. Repa koriamandarabasaya. Rika sekeriandorobosi. Ralakayanderebosi kurianda. Repa koriamanderebosi keriando. Rakayanderebosi. Rakariamandorobokoria. Repa sekerianda. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, tubrande Bwana. Utubrande Bwana as TAFES. Utubrande Bwana as TAFES. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, the world ipate kutujua katika jina la Yesu. Korianderebosike. Repa koriamandorobosike. Repa sekeriandoroboko. Karamashangarabakosi. Rebosikiriandarabakaya. Repokoriamandorobosike. Rikashandarabakori. Kandarebosikiriandarabasaya. Robosikirimakaya. Repakoriamande. Rebosakandarabakaya. Karabashanda. Rikasike. Repokoria. Ramamamama. Rikosikirimandoska. Kandareboshandarabakori. Karabashanda rikokoriamandarabakori. Rapakandarebosika. Rekoriandarabakaya. Rimasekenderebosaya. Oh, tunaiona TAFES kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Karamashanda. Oh, ribosekeriandarabakaya. Rapakoriamando. Rikasakandarabakoria. Oh, tunaona e Bwana ukituinua, tunaona e Bwana, oh, ukitupeleka ukitushift to another dimension. Oh, ukitupeleka kwenye another dimension katika jina la Yesu. Karamashanda makosa. Rapa koriamandara maseke. Riko riamandara bosa. Rapa kandara bosa. Ay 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 ay. Riko seke. Karamashanda. Repo koria. Rabaseke. Katika jina ufungue na macho yetu e Bwana, yakapate kuona as much as you branded us, katika jina la Yesu. As much as you branded us, O Lord, oh, fungue na macho yetu yakapata kuona huo utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Ni wewe uliyesema tuamini tu nasi tutapokea katika jina la Yesu. Karamashanda, oh, rikandelebosa repo koriamandala maseke rika shanda makosi kandorobosi kiriandara basaya rapa koriamandala bosiki rika shanda riko koriamandala basaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kandorobosi kirimanda oriandorobosiki repo koriamandala baseke riba sekariandara bakaya rapa koriamandala baseke oriandorobosiki kandorobosi andara bakori rika sekenderebosaya rapasata rebosi kirianda karabashanda karabashanda rabakori repa koriamandala bosiki repa shanda rikokorianda rabaseke riba shanda rikokorianda rabakori katika jina la Yesu. Jesus. Jesus. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Karabashanda. Rikarabashanda rabako. Tunakushukuru Bwana.
Asante Bwana kwa maana umetuinua, umetuwezesha e Bwana, nasi tunapokea e Mfalme wa amani, nasi tunapokea e Bwana sawasawa na fadhili zako, nasi tunapokea e Bwana, tunapokea e Bwana, oh, kuinuliwa kiuchumi, nasi tunapokea e Bwana, oh, umoja wetu kuimarika, nasi tunapokea e Bwana, tunapokea e Bwana, tunapokea kwa habari ya umoja wetu kuimarika, nasi tunapokea e Bwana. Adui hana nafasi tena, nasi tunapokea e Bwana kuwa branded as Tafes Ministry. Tunapokea e Bwana, kwa maana ukitubrandi wewe e Bwana, oh, iko neema kubwa ndani yetu. Karabashanda Karabashanda Ribokuriandarabasiki Rebosiki Riandarabasaka Rapakuriamandorobosiki Rikandorobosiki Repakuriamandorobosiki Rebosiki Riandoroboko Karabashanda Ribokuriandarabasiki. Jesus. Nasema, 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 ewe Mungu, oh, nasema, nasema, karabasha, nasema, Jesus. Oh, Baba, nasema, asante, nasema, nasema, asante, ewe Mungu, wewe ni wewe ni wewe wewe ewe Mungu wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majeshi, majeshi. Haleluya. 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 Yes, Mungu wetu ni mwaminifu na mimi sina doubt katika hilo. Bwana asifiwe sana. Na nina imani katika yale ambayo tumepata nafasi ya kuyaombea basi na imekuwa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako na imekuwa. Haleluya. Haleluya. Yes, I'm waiting for the day. Kwa sababu tunakwenda kuwa branded na TAFES ikiwa branded. Mimi as an associate right now, I am also branded. Hallelujah. Bwana asifiwe. I'll be proud. Amina. Mungu ni mwaminifu. Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Unaweza kuongeza makofi mengi sana kwa Yesu. Those claps are not enough for Jesus. Can you add with shout to Jesus? Yes, you can add more shout to Jesus. More shout to Jesus. More shout to Jesus. More shout to Jesus. More shout to Jesus.
Who know what is it? Dimension number one. Tutamrudisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana asifiwe. That's dimension number one. We shifted from one level of an associate to another level. Bwana asifiwe. I don't know if you believe as how I believe. You have the way you believe, but I believe there's somewhere that I am going. Not I'm going, I am somewhere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. While we were praying, you can take a seat. You can take your seat. And this time nitaenda kukaribisha watu wengine. But when I was praying, as nikiwa nina this zeal ya kumwomba Mungu to shift kwenye dimension of an associate, that in this dimension that I desire to myself, the dimension of being eagerly to see the university student transformed. I used to tell people, mimi nimeokoka nikiwa mwenyekiti. People hawaaminigi, lakini nilikuwa makamu mwenyekiti. I was not born again. But I become born again while I was vice chairperson. It is my zeal now as an associate to see many souls are win for Jesus. The dimension that I will take and go to reach these students. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Associate mmoja unanielewa? Bwana asifiwe. Hallelujah. We are going to another dimension. Hallelujah.